Kati ya WCB na Harmonize, huku watu wakiamini kwamba huu ndio mwisho wa Harmonize kutokana na kwamba Diamond Platnumz pamoja na WCB wana nguvu za kutosha kumzika Harmonize kama ilivyokuwa kwa Rich Mavoko pamoja na wasanii wengine. Huku Harmonize akionekana kutojali na kuendelea kufanya makubwa, nyota yake imezidi kung'aa, tena imezidi kung'aa zaidi hata alivyokuwa WCB, huku watu wakijiuliza maswali mengi sana kwamba msanii huyu Harmonize anatoa wapi nguvu za kuweza kushindana na kampuni kubwa kama kampuni ya Wasafi na kuipa changamoto kubwa kiasi hiki. Basi toka Harmonize atoke WCB, amekuwa akifanya vitu ambavyo hata Diamond Platnumz hakuweza kufanya. Ameweza kusimama na mashabiki wa Taifa Star na kushangilia timu ya taifa, timu ambayo iliweza kuibuka na ushindi. Lakini pia ameweza kutoa nyimbo maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, nyimbo ambayo imeonekana kupendwa sana na rais mwenyewe pamoja na viongozi wa taifa, huku moja ya waziri akimtabiria makubwa sana kwenye uchaguzi mkuu kutokana na kujitoa kwake, kukubalika kwenye jamii, lakini pia kuwa mstari wa mbele kusapoti nchi yake. Mara ya mwisho Harmonize ameweza kufanya show ambayo imempa kiki sana kwa kuimba nyimbo ya Mheshimiwa Rais, tena mbele ya rais, huku akiwa amevaa suti yake ya rangi ya udongo pamoja na viatu vyeusi, huku nywele zake akiwa ameziwekea dawa zilizomfanya apendeze sana. Lakini kitu kilichompendezesha sana kwa upande wangu ni beji ambayo alikuwa ameivaa kwenye suti yake. Beji ambayo sio kwamba imenishangaza ila imenishtua sana, maana beji hiyo ni beji kubwa sana kwenye ulimwengu wa Freemason, na sijawahi kudhani kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kuwa amefikia kwenye level ile ya Freemason. Maana ile level ya Freemason hata Freemason wenyewe ambao wamekamilika hutamani kuifikia level hiyo, kwa sababu level hiyo ni zaidi ya Freemason. Ile ni nembo ya Freemason kama utambulisho wa degree ambayo unakuwa umefikia. Ile inamaanisha ni degree ya 33 Scottish Rite ya Freemason. Kama ni kweli, basi hii siri itakuwa inamuhusu sana Harmonize, siri ambayo hata Diamond Platnumz atumie nguvu gani hata kuja kumwangusha Harmonize, maana atakuwa anamzidi moja na Freemason kwa pamoja. Lakini kama ukiamua kufuatilia Scottish Rite, unakuwa umejikabidhi kwenye elimu zaidi ya elimu ya kidini. Tuseme kwamba hii ni elimu ambayo imeungana na elimu ya kishetani. Kutokana na logo ya Harmonize inaonekana kwamba Harmonize amechagua njia ya Scottish Rite, njia ambayo unajifunza kila kitu ikiwemo nguvu za giza. Kama umechagua kuingia kwenye York Rite ili kuweza kufika kwenye level ya Knights Templar, utatakiwa kufuzu degree 9. Lakini kama utaingia kwenye Scottish Rite ya Harmonize, utatakiwa kusoma degree 33 ili kuweza kufika kwenye level ya Knights Templar. Na baada ya kumaliza degree ya 33 utakabidhiwa cheo cha Sovereign Inspector General au Knights Templar. Na hiyo ni level ya mwisho kabisa ya Freemason, Scottish Rite. Kwa hiyo York Rite na Scottish Rite zina tofauti kubwa, ila tofauti ambayo inazungumziwa sana ni kwamba huwezi kuingia kwenye York Rite kama wewe sio Mkristo. Maana kuna level ambayo lazima ukiri kwamba umebatizwa na utaupigania Ukristo. Sifahamu uhusiano wa York Rite pamoja na Ukristo uko wapi, lakini nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba Harmonize kwa sasa ni Sovereign Inspector General au Knights Templar, mwenye siri kubwa ambazo zimeweza kuitawala dunia kutokana na nembo aliyokuwa ameivaa kwenye suti yake. Sawa. Sio kila Freemason anakuwa na uwezo wa kufika huko. Ndio maana anasema kama Harmonize amefika, basi siri ya Harmonize inatisha kuliko hata ya Diamond Platnumz.
Ni hatari zaidi hata ya Freemason, kitu ambacho siwezi kusema ni gharama ya degree hiyo endapo atataka kutoka au akienda kinyume na matakwa yao. Sijui, ila tutakuja kuzungumzia siku nyingine tutakapopata sababu ya kuongelea swala hilo, kwa sababu siku ya mwisho huwa lazima waharibu na lazima waende kinyume, na adhabu hiyo lazima iwakute. Mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.